Nimeona messages zingine huku, mnakulana, mnaambiana, unamuuliza amevaa kala gani ya panti, unamwambia venye sijui unataka kumkulia, sijui kwa kitchen, sijui kwa bafu, sijui kwa nini.
Sijui. Alafu bado anakataa si zake. Anakataa aje?
So huyu ni nani kwa maisha yako?
Utatuambia ukweli ama utaongea ukweli?
Okay.
Utaongea ukweli ama utaongea?
Acha niongee ukweli.
Hey.
Okay, huyu ni maid wangu.
Okay, hiyo tunajua, hiyo we know.
Yeah, ni msaidizi wangu wa nyumba. Yeah.
Alafu
What is going on between the two of you, kwa sababu messages zinatuambia mko na mapenzi.
yeah. Ongea.
Okay, we are in love. Yeah. Tumekuwa tukidate.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, I want us to keep on subscribing and I want us to keep on liking this banger. We are taking the bangers to 2,000 likes. And of course, welcome back to the reunion show. Na kama kawaida, I am still in the Garden of Eden na niko hapa na familia ya Mr. Bravo na mke wake Mama Clyde. Na mam, unaniambia wewe na mzee mmekuwa kwa ndoa for the last 12 years na Mungu amewabariki na watoto watatu na mambo yenyu ijakuwa ikienda vizuri especially of late because wewe unaniambia umekuwa na msichana wa kazi ambaye ni Joy, na Joy amekuwa kama part of your family.
Yeah.
Ulikuwa unamtreat kama part of your family, unamheshimu na unamtreat kama ni kama yeye ni familia tu, ni kama she's your sister, si ni kweli?
Kabisa ni hivyo.
Yes, lakini unasema ulienda bahati tu mbaya ama mzuri, Mungu akakuambia ukaenda kwa room ya Joy ambayo huwa hauendi most of the time, na wakati ulikuwa uko ndani ukitafuta nguo zako zenye alikuwa anapiga pasi, ukapatana na viatu zako ambazo alikuwa amekuambia zimepotea one month ago, ameziweka kwa room yake.
Yeah.
Kuangalia chini ya kitanda yake, ukapata kuna macartons za chakula, masukari, omo, unga, sabuni, ni kama mini supermarket chini ya kitanda yake.
Yes. Sabuni, unga, mchele. Kabisa. Hivyo.
Ukamuita, ukamuuliza, akakuambia nini?
Aliniambia viatu sijui, yani alisema vitu hazieleweki kabisa. Yeah.
Yes, na yeye hapa anatuambia ati anaekangi hizo vitu pale, ndio vitu zikiisha kwa jikoni unaenda unachukua kidogo kidogo, sivyo ndo unasema?
Ndio hivyo ndo nafanyanga.
Hivyo ndo unafanyanga.
E, ndo shopping ikiisha tunaendelea na zile ndo akili. Ndio hata wakati mwingine
Na si wewe ndo una deal na shopping kwa jikoni? Hauwezi, haujui kuration vizuri ndo zisiishe?
hata nikireshe yeye anakunja, kuna yenye anashukuanga anatoa anapeleka anaenda nayo nje. Sasa hiyo si ime reduce. Sasa atataka iende kwa miezi 3 na yeye ashachukua akapelekea.
Ushawahi kaa chini na yeye ukamwambia hiyo ni shida kwa kazi zako?
Huyu mama hata kukaa na yeye umweleze hawezi akasikia mtu. Ndio maana niliamua tu nichukue mimi mwenyewe nipeleke kwa rumu yangu, nikuwe na ngao hapa napeleka.
Okay.
Ndo akikunja anapata chakula ama watoto wameshiba.
Okay.
Juu akipata wanalia njaa, makelele ni mimi.
Sasa shida hata si hiyo, ni sawa wewe unajitetea hapa hivyo, lakini mi najua watu ambao wanapatikananga na maunga na masabuni kwa room zao, hiyo ni kwa sababu ni kama wanasanya, ni kama wanaiba. Huh?
Siimbi, juu hata nikiimba nitatoka nje.
Na sasa unajua wewe unajaribu, ngoja kwanza, wewe unajaribu kujitetea na hiyo hata sio ndo kesi imekuleta hapa peke yake.
Nitatoka nje na mpaka niteka akiwa hapo.
Umeletwa hapa pia kwa sababu inasemekana umekuwa na mwanaume wa wenyewe, na wewe mwenyewe umetuambia ni ukweli mumekuwa pamoja, and you are even going further and telling us muko na siri nyinyi wawili, na siri ni ati uko na mimba ya huyu mzee, si hivyo ndo umesema?
Nimesema, lakini hata huyu mama anakuanga insecure. Juu hata akiona tu mwanamke amekuja kwa hii plot, pengine ni rafiki yake na mzee wake yako, yaani akiona tu amepita, yaani unamwangalia ile penye amemwangalia yule na yeye ndo amemleta, unashuku mpaka hata huyo.
Juu ni bwanangu, juu ni bwanangu, hiyo ni right yangu. Ni right yangu. Utamwachilia hivyo bwana kwa wengine? Si lazima umfanye.
Lakini hata rafiki yako utakosa kumwamini. Juu unakuja na rafiki yako na akipita tu ama akae utaona tu penye unamwangalia. Hata mimi nipite mbele ya mzee wake na nilikuwa tu nimeenda kuwaletea chakula ama kuwaletea maji.
Juu nilikuwa na washuku, nilikuwa na washuku.
Yaani ile njicho ananiangalianga na mpaka mimi najishuku. Sasa nikaona badala ya tu ashinde akiniangalia tu bure, wacha nifanye chenye ananishukia.
Sikia venye naongea. Unasikia? Unasikia venye naongea hapa mbele ya kamera hadi hana adabu.
Ana adabu.
Yeah.
Bwana ni wangu na ananiambia nini?
Hapana, ni vile hata wewe mwenyewe ukipenye unajishukua ndo hata wewe nitakushukua.
Hapana nini, songa hapa.
Ukitaka yani ukinionyesha mimi niko na uhusiano na bwana yako.
Si ungetafuta bwana huko nje? Mabwana wako nje wengi.
Ukiona niko na uhusiano na bwana yako itabidi nimshukue. Juu hata wewe mwenyewe ni kama yani unanilazimisha mimi nifanye vitu zenye haziko kwa akili yangu.
Sikukulazimisha, nilikuleta kwangu ule watoto, sikulala na bwana wangu.
Ulinilazimisha. Juu wewe ukanishuku kila wakati niko na mzee wako, kila wakati niko na mzee wako. Itabidi nimshukue uongee kitu yenye unajua.
So amekushuku ikabidi uimplement Kenya anakushuku kuhusu.
Huyu wacha mimi hata huyu bwana yake si anafanyanga kazi. Apigiwe tu simu ya kazi, hata kama ni mwanaume, hata kama ni mwanamke, atasema ni mpango wa kando. Na ataanza kumgombanisha tu.
Juu namshuku, nimekuwa nikiwashuku na tuliagree na huyu vizuri. Huyu tulimuagree vizuri tukianza ndoa. Hakuna simu by saa 3.
Okay.
Hakuna. Tangu huyu aingie kwangu sijakuwa na amani. Masimu ziko hivi.
Muliagree masimu hakuna by saa 3?
By saa 3 hakuna. Hata yangu hakuna. Hakuna mwenye atanipigia hiyo time.
Acha atuambie Mr.
Hakuna.
Bravo, Mr. Bravo, muliagree na mke wako hakuna kupigiwa simu past saa 3?
Yes. Yes, we agreed.
Okay.
Yeah.
Lakini wewe unapigiwa simu na watu wengine past saa 3.
Saa mi nikipigiwa simu lazima nichukue kwa sababu maybe ni simu ya kazi.
Za wanawake.
Ya wanawake ndio tunafanya kazi na wanawake.
Za wanawake. Saa 3. Kasi iishe huko. Si kwangu.
Listen, mi simu napigiwa hiyo pa saa 3 kwa sababu mke wangu hana muda na mimi, hana time yangu. Time anakuja saa 3.
Time gani? Unataka time gani?
Anakuja saa 3, anakuja anaoga, anaenda kulala.
Juu niko busy na kazi.
Mimi sasa kazi time uko ndani ya kazi, kazi yako time.
Unajua kazi nafanya vizuri. Unajua kazi nafanya. Yeah.
Unafanya kazi gani kwani?
Software engineering.
Oh, okay.
Yeah, anajua.
Okay.
Na ni pesa mingi kwa hiyo nyumba ni zangu.
Okay.
Around 80% kwa hiyo nyumba ni zangu.
So unatake advantage, unatake advantage of your money kwangu.
Ni zangu. Nothing like advantage.
Yeah?
Unajua vizuri pesa zote ni zangu. Alafu unatumia kwa huyu.
So
So
Sasa
80% of the money kwa nyumba ni wewe ndio unatoa.
yeah, ni mimi ndo na provide.
unaamua
Okay.
Yeah.
kunidhalilisha mbele ya kamera, si ndio?
Si kukuaibisha.
Ha?
Ukweli naongea. Ni ukweli. Sasa time gani anaitisha tena? Niko busy kwa kazi.
Okay.
Niko busy, natoka mapema na hata sina, yani tukiingia bed, si hata kama ni kashot kamoja nimpe naishe, kwani time gani tena anataka?
Shot moja siwezi kuwa satisfied na shot moja baby.
Gani?
Unaona? Shot moja mi nimekuleta kwangu nikuwe na time na wewe.
Time.
Si muda mwingi unachukua uko busy kwa computer laptop pale.
Sasa niache kazi, niache kazi, niache kazi nikae na wewe. Niache kazi nikae na wewe kwa nyumba.
So kazi yako ni ya maana kuliko mimi.
Alafu kazi ni ya maana. Kazi ni ya maana.
Kazi kuliko ndoa yako.
Kuliko ndoa yako.
Sijasema hivyo, lakini kazi naye first.
Eh?
Okay.
Kazi naye ni ya maana.
Because he also ngoja, he has a point.
Juu na provide vitu mingi. Nikiacha hiyo kazi, nikiacha hiyo kazi, utani manage. Utani manage.
Siwezi shindwa kukumanage baby.
Na hiyo pesa unakula na mamalaya.
Pia mimi niko kazi, niko na kazi.
Mimi sio malaya, mimi sio malaya, nimekuja hapa kama msaidizi na
Malaya gani niko nakula nao?
Malaya.
kazi nafanya. Na kama kuna umalaya nafanya, wewe ndo unafanya niifanye. Juu hata ushughulikii mzee wako. Amshughulikii, yeye akiamka ni asubuhi.
Okay. So wewe unajua bedroom matters zao pia.
Kwenda.
Naijua.
Sikia.
Mimi ndo natengenezanga hiyo nyumba yao. Bedroom mpaka natengeneza kila kitu ni mimi.
Mimi niko busy.
Mpaka watoto ni wangu.
Wakisema hiyo time, niko busy kwa kazi.
Yaani watoto wamebaki kama wangu.
Niko busy.
Sikia mwenyewe anasema ako busy, hana muda yangu. Muda nakaa sana ninakaa na huyu.
Okay.
Sasa sina nimekuwa wewe lakini you are not satisfied me.
Sasa huyu ndo umemuoa. Umemuoa. Alafu lakini tulielewana.
Tule aje.
Niache kazi. Unataka niache kazi juu yako?
Sitaki wache kazi, sitaki wache kazi, but fanya kazi, at least have my time.
Alafu
Kuwa na muda wangu.
Okay.
Kuja unisatisfy. Yeah.
Hakusatisfy kwa mapenzi ya room yenu.
Kwa anakuja anaoga analala.
Okay.
hebu ongea ukweli.
Ukweli naongea ukweli.
Ongea ukweli. Kwani hao watoto niliwakunywa kwa maji ama unaongea nini?
Anakuja anakaa kwa makompyuta laptop pale anashughulikia watu wa mtandao kule.
Yeah.
Mimi ameniacha hapo hivyo.
Natafuta pesa. Ni hiyo imewaeka.
Hey. Pesa ni za maana kuniliko mimi.
Itakaa hivyo. Itakuwa hivyo.
Watoto wako hata hujui wanafanana aje. Unakuja unatoka wanalala, unarudi wanalala. Hivyo ndo unataka tuishi? Ha?
Juu niko busy natafuta pesa.
Uko busy hadi unasahau watoto wako.
I'm very busy.
Wewe mara yako ya mwisho kuonana na watoto ilikuwa lini?
Hiyo tusiseme sahi. Kenye najua niko busy.
No, let's talk. Let's talk about it.
Ah, no, just let's talk.
Let's talk about it.
Mtoto wako wa mwisho ulimwona mara siku gani?
Nitamuona, najua nafaa kumuona.
Utamuona lini? At least have time with your children.
Najua, hiyo najua. Hiyo najua.
Okay.
So she doesn't have time with the kids.
Nawatafutia, nawatafutia,
Hana muda hata watoto huyu.
Na mtoto
nawatafutia.
Hana.
anakunyanga wakati kama imeisha, anakunyanga usiku, anapata watoto wamekula,
Hana.
Ndo nikulipe.
wamelala.
Unaongea nini hapo?
Sasa ndo anakuanga sasa na mimi ndo nafanyanga hizo kazi.
Ndo nikulipe.
Okay.
Hata watoto hawezi tofautisha nani ni mama yao kati ya huyu na huyu.
Mimi naangalia watoto wamjui.
Hawezi tofautisha.
Eh. Wow.
Unaona?
Anakuja saa 3 anapata kila watoto wamefanyiwa kila
Huyu akitoka 6
Na si
kitu.
anarudi.
umeng'ara na pesa zangu ama hizo pesa yote unalia alafu
Yes, siwezi sikatai, nimeng'ara na pesa zako. Hii muda nakaa watoto wananichukua mimi kama baba yao kama mama yao. Kati wewe uko hapo hivyo, ushughuliki na watoto.
Nishughulike na watoto na niko na mfanyikazi. Kazi yake ni nini?
Kazi yangu ni na hizo
Kazi yako ni?
Sasa nikuulize, wewe na yeye nani mama ya watoto?
kazi nafanya. Sinafanya kazi zote, hata za kumwangalia nafanya.
Ni mimi, sijakataa, ni mimi. Lakini kazi pia lazima niende.
Yeah.
Ndio maana nilimtafuta mfanyikazi.
So ulitafuta mfanyikazi akuja pia ashughulikie mzee wako mambo ya kitandani?
Hiyo ni wameanza juzi, hiyo sijui.
Tumeanza njuu wewe ushughuliki, mzee akikuja niambie ushughuliki, si nitashughulika.
Juu mimi nampea vizuri vile nataka. Hizo vitu anasema hapa ni za kujitetea tu.
Hakuna kujitetea najitetea, hakuna.
Nikitoka kazi, kwani nalalanga bafuni ukilala bedroom?
Wewe wakati mimi nataka unaniambia umechoka.
Juu ya kazi, mtu huchoka.
Sasa juu ya kazi umechoka, mimi nitakuwa satisfied aje?
Na hiyo kidogo umepewa unaridhika.
Wakati haunipei haki yangu, siridhiki.
Akupatie haki yako.
Hanipi haki yangu huyu.
Okay.
Wakati naanza shoti moja ananiambia amechoka analala.
Aha.
Hivyo ndivyo ananiachanisha mimi. Wakati
But akikupatia leo na kesho na kesho kutwa, sio bado iko sawa?
ananipea once in a while. Kwa mwaka anaweza nipea hata mara mbili.
Kwa mwaka.
Huyu kwa mwaka anaweza nipea mara mbili.
Juu mimi pia najaribu kujiprotect.
We. Okay.
Unaona, nimeambia huyu vizuri tufanye family planning.
Okay.
Tuende coil. Akakataa.
Ati family planning.
Ah?
Eh?
Nimwambie niende nidunge shindano. Akakataa. Anataka tu nishike mimba nikae kwa nyumba.
Okay.
Hiyo siwezi.
Ati family kwani nilikutoa kwani nikulete kwangu tu ufanye eh?
Niko na watoto watatu. Siwezi za. Kama ni hiyo ndo kitu anataka.
Watoto kwangu na bado na
Anataka ushike mimba.
Kondom haizi tumia, anakataa. Anataka tufanye hivyo roho.
Okay.
Mimi nishike mimba sahi na venye kazi kumeshika, siwezi.
kani kondom utangoja dadangu, utangoja sana mke wangu. Siwezi tumia kondom mimi. Sikukutoa kwenu kuja kukuleta hapa nitumie kondom.
Sasa kama hiyo mtukaa huyo, mtukaa huyo,
Okay.
Hmm?
hata kama ni wewe. Sasa lazima tu ningoje zile safe days zangu.
Okay.
Yeah,
Alafu hizo safe days pia sasa nikitaka kumpea au yuko kwa moods.
Okay. So wewe unangoja safe days zako?
Kumbe ashalala na huyu.
Okay.
Yeye alikuja akaniambia umtoshelezi.
Kumbe ashalala na huyu.
Nisha enyewe ni
Juu lazima ningoje safe days ndo nimpee.
Ndio umpatie. Na
alikuja
Hataki CD.
yeye hataki kutumia condom.
akaniambia
siwezi.
Hataki na hataki family planning na
umtoshelezi na mimi niko hapo. Nitafanya nini?
Yeah.
siko ready kushika mimba sahi.
So wewe unataka huyo ashike mimba ama kwa nini hutaki muende family planning we?
Wewe ni mleta kwangu kwa sababu nilitaka watoto.
Kweli?
Na si niko na watoto ama hao ni hawatoshi.
Watoto watatu hawatoshi.
Sahi niko kazi na siwezi shika mimba.
In fact wote ni wasichana, mimi nataka wavulana.
Kwani Clyde si ni kijana ama?
Unaona? Clyde ni msichana.
Clyde ni jina ya kijana ama?
Tulimpea jina ya dem.
Clyde ni jina ya kijana.
Clyde ni msichana.
Okay.
Yeah.
Okay.
Watoto wote ni wasichana.
Okay.
Yeah.
Wote watatu.
Wote watatu ni wasichana. Sasa wakati mimi nataka natafuta
Anataka kama niko kwa unsafe days. Hata kama ni wewe utafanyaje?
So wewe you want to add more children.
Yes, I want to add more and more.
But wewe hautaki kwa sababu you are now working, you want to focus on your work.
Sitaki. Yeah. Kabisa.
Okay.
Juu ni mimi kwa hiyo nyumba ni mimi. Kwao ni mimi, mamake ananiangalia nyumbani, mamangu huko. Nikishika mimba nitalemewa.
Sasa babe, unataka kunidhalilisha?
Huyu hata pesa zake anapata, hata sijui ni ngapi na nazipeleka wapi. Hizo zangu ndo hadi yeye nampea.
We kwani watoto wanavaa nini?
Okay.
Watoto wanakula nini? Wakati hata huna time ya kuwapeleka out. Kwani nawapeleka out na pesa gani?
Na pesa zangu. Na pesa zangu.
Si kila pesa natumia ni yako.
Na pesa zangu. Na pesa zangu. Na mimba siwezi shika.
Okay.
Kama ni mimba anataka nishike ndo nikae kwa nyumba, siwezi juu ya kazi.
Huwezi shika mimba. Sawa, kama mimba hutaki kushika, mimi nitatafuta nje mpango ni at least anizalie.
Sikia vile anaongea. Hebu sikia sasa, huyu ndo mpango.
La sivyo nitatumia huyu.
Wewe ndo mpango.
Nitatumia. Si wewe umekataa
Mimi
Sasa wewe ndo
kunipea mtoto? Si
wacha nikwambie, kama
mpango.
umekataa kunipea
wewe
Wewe ndo
mtoto?
umeshindwa, achana na mimi.
nijibu. Njoo.
Si umekataa kunipea
Njoo,
Wewe si
mtoto?
usinishike na wewe.
umesema huwezi mimi,
Ha?
Wewe ndo mpango.
wacha nikwambie, mimi niko tayari kuongeza watoto kama anataka.
Umekuja kwangu
Wewe si umesema hutaki watoto, niko tayari.
hadi unaongea hivyo mbele yangu.
Niko tayari. Niko tayari.
Na ndio maana unasema uko na mimba yake.
Mbele yangu.
Si ndio?
Hii mimba kwanza nitakupiga itoke saa hii.
Niko nayo. Huwezi ukaitoa na huwezi ukaitoa ni yake. Ukawa ukijua uko na watoto, kuna watoto watatu na huyu ni mwingine.
Mwingine gani?
Huyu ni wa mzee wako.
So mimi ni let me ask you something because you are threatening your wife right now. Unamwambia asipokubali kukuongezea mtoto utaenda huko nje utafute mpango.
Ya, hiyo nani ukweli?
Already ametafuta maid.
Yeah, niko naye, mimi sikatai, niko na mtoto wake.
Hiyo nani ukweli kwa sababu mi wakati nataka haki yangu ananinyima.
Yes.
Nikisema niongeze mtoto hataki. Amefocus na kazi yake, hata hana time na mimi. Unaona? Sasa mi nakwambia tu live. Kama hutanipea haki yangu nitatafuta huko nje nimchepuko.
Utatafuta nini? Unaniambia nini? Hadi una
Hivyo
Anatafuta chenye
maana?
ndo nakwambia.
una ndo anatafuta.
Ha?
Eti chenye nini na wewe madam?
Chenye una.
Nitakupiga sahi vibaya sana na wewe.
Chenye una ndo anatafuta. Kwani nini nimekosa? Kama hutaki watoto mimi sinataka.
Nitakupiga.
Mimi nataka watoto kama hutaki.
We.
Kwa kama umetosheka mimi ndo naanza. Na ndo nawataka.
Eh, wewe kwa nini unanyemelea boma ya wenyewe badala
Hebu huyu na wewe ukuje hapa.
Si yeye ndo ameshindwa na majukumu.
uwasaidie kufix?
Si mimi niko.
Majukumu za natafuta pesa niwaweke vizuri na wewe pesa zangu unatumia kumpea huyu.
Mimi yeye ndo ananipeanga pesa, sijui kama ni zako.
Pesa zako pesa natumia ni zangu.
Sijui kama pesa ni zako, ndio unapeanga na huyu.
Pesa zako sijaitumia.
Wewe kuna siku umenipea pesa?
Ha?
Yes, akakupatia hata sumuni.
Hawezi hata nimwambie mtoto wangu ni mgonjwa kosi, hawezi.
Na si salary unalipwa. Tena nikupee pesa na salary unalipwa.
Nalipwa lakini niko na ile mahitaji, naweza nikakwambia nimepatikana na shida kidogo, nipe kidogo, mshahara ikifika unikate.
Hadi mimi niko na shughuli zangu na pesa zangu.
Hawezi akanipea. Sasa mimi naendanga kwa huyu ndo ananielewa.
Okay. Sasa ndo maana ndo mlale na yeye. Ndo mlale na yeye.
Naendanga kwa huyu mwenye ananielewa, ananipea. Sasa kama huwezi ukanipea majukumu yoyote, niko tayari kuelewa yote.
Anakuelewa kwa kitanda ama anakuelewa wapi?
Unajua issue yote ni wewe unaleta. Ukinipea haki yangu mi nitakuwa faithful kwako.
Haki yako nitakupea nikiwa kwa safe days.
Unaona? Sasa safe nitangoja hadi lini? Haki yangu mi nataka kila siku.
Okay.
Hata ikiwezekana kila saa. Lakini hauna time yangu, hauna time yangu for sure, really.
Niache kazi nikupee haki yako kila saa. Niache kazi. Niache kazi, niache kazi, kazi.
Really. Kwani nikuleta hapa kama nani?
So hizi ndo issues zenye wewe umekuwa ukipitia kwa ndoa yako.
Napitia issue. Kwanza hii ni time. Hana time yangu.
Yeah.
Ya pili sex.
Yes.
Unsatisfied kabisa.
Yes.
Hana, just busy.
Juu niko busy. I'm very busy.
Na umekuwa mumekaa chini mkazungumza hizi vitu zote mkashindwa kuzi solve.
Nimemwambia kila siku, kila siku namwambia asubuhi
Yeah.
Hata yeye anaona tu niko busy kwa kazi.
akiamka, at least have my time, have my time please. Hadi nambeg,
Anaona.
But sasa ngoja mama, hata wewe kama uko busy lakini uko na familia bado.
hadi nambeg kama bibi
Huh?
Na si niko na mfanyikazi anashughulikia kazi za nyumba.
yangu.
Nikirudi jioni sinampea hiyo kidogo nimempea.
Na sasa mbona unakasirika mfanyikazi akinishughulikia?
Kwani
Mliona, ngoja, mlianza kukaanisha mkiwa na miaka ngapi nyinyi?
eti?
Mlianza kukaanisha mkiwa na miaka ngapi?
In fact I was 21.
You are 21.
Mimi
21.
Okay.
nilikuwa hapo around 20.
20.
Yeah.
Okay, so now you are in your early 30s.
Yeah.
Yes, I'm in 30s.
Okay, mumekaa for 12 years.
Yeah.
That means mlipatana mkiwa shule.
12 years.
Okay.
Tukiwa shule tulikuwa college. Yeah. Ndio tulipatana na huyu. Tukaanza kudate, nikaona niende nikae na yeye.
Yeah. Okay.
Juu nilikuwa nakaa na mabeshtes. Sasa hapo venye tulianza tukaanza tukaona tuoane.
Okay.
Alafu saizi ameanza mambo zake.
Okay. So mumekaa, mume go through the phases together, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Mumetoka shule pamoja.
In fact mwanzo alikuwa ananielewa, alikuwa ananipa kila kitu nilikuwa nataka.
Okay.
Juu bado sikuwa na kazi.
Muda wote alikuwa hapa.
Alipata kazi mbele yangu.
Sasa hii muda hii vitu yote na complain, yeye ndiye amenizoesha. Sasa nikicomplain ni right yangu nataka.
Alipata kazi mbele yangu. Hiyo time nilikuwa kwa nyumba.
Hanipei haki yangu, hana muda wangu.
Nilikuwa kwa nyumba hiyo time.
Sasa ni nini?
Hashughulikii watoto.
Hata watoto hawaoni, wanakuja kwa wamelala, anaenda kwa wanalala.
Okay.
Eh?
So hiyo miaka si kidogo na because you see you guys are still very young, si ndio?
12 years.
If you were 20, sahii uko 32, right?
Yes.
Where you are 33.
33.
33 right now.
Yeah.
You are very young na hatusemi ati sasa maisha ni ngumu huku nje, lakini kama mmesurvive hiyo miaka yote, si mnaweza mkakaa chini bado na muongee hizi vitu.
Tutaongea aje na kona maid? Anielewi kabisa, kwanza aniheshimu.
Yeah.
Ananiongelesha rude mbele ya huyu. Mtu kaa huyo hata kaa ni wewe, utakuwa naye na moods.
Na kwa
Wezi, aniheshimu kabisa.
Anakuongelesha rude mbele ya yeye.
Mbele ya huyu kwanza kuna siku hapo sijui huyu alileta chakula akarusha tu hivyo kwa meza. Kuuliza karibu nimezwe.
yeah.
Sasa huyu hata ukimfanyia vizuri, hata umletee chakula na umwekee hapo iname, hata ona mazuri zako.
Yaani huyu anamtetea.
Okay.
Hata ukimfanyia, yani ile kitu yote nafanya, ile kitu yote naweza nione nimemfurahisha, lakini anaona nimefanya tu totally nothing.
Hapana. Yeah.
Sasa hata umfanyie nini hawezi. Kwa hivyo yeye atabaki wa kucomplain.
Utaleta chakula unirushie kwa meza ka umbwa.
Mimi nakuwekea vizuri, lakini kama juu unanishoot,
Kwani kazi yako ni lazima uniheshimu? Alafu huyu anamtetea. Huyu
Ona mke,
kama sikuheshimu ndio unaona nakuwekea.
ananionyesha madharau mbele ya huyu, kumbe wanakulana na sijui.
Siwezi nikakupikia chakula na wewe ni bosi yangu.
unaona mke wangu ana wivu. Ni
Okay.
Wivu gani na wewe?
mtu wa wivu. Una roho mbaya hata kuliko shetani wewe.
Hii ni wivu. Roho mbaya gani?
Una roho mbaya. Una roho mbaya.
Roho mbaya gani?
Ungekuwa mtu wa kuelewa, ungekuwa mtu wa kuelewa, ungenielewa.
Juu ya huyu, juu umepata mwingine wa kunishinda.
Wewe kama umeshindwa si niko.
Ananishindia nini? Na nini na wewe?
Kama nimeshindwa niko.
Na nini na wewe unaniambia?
Niko.
Unaniambia nini?
Kwani ni nini umenishinda?
Kwanza ni nini? Hata na nyash nimekushinda.
Umenishinda nini? Haina shinda, alinipenda nikiwa hivyo. Wewe alikupenda ukiwa hivi.
Wewe.
Eh.
Alafu wewe unaongea
Sasa huwezi jilinganisha na huyu. Hebu jiangalie, jiangalie tu.
Kaa kwa nyumba yako ukae ndo vizuri, ndo ukae vizuri na mume wako.
Jiangalie venye umeumbika. Unataka kujilinganisha na huyu? Kwa sababu hautimizi haki yangu? Surely babe.
Unalia bure.
Eh?
wewe na wewe, wewe na wewe, wewe na wewe.
Unalia bure. Unalia bure. Wewe kama umeshindwa ni wewe utaenda.
Wewe.
Ni wewe utaenda kama umeshindwa.
Eti nitaenda wapi? Siendi. Huyu ni bwanangu na nitabaki na yeye.
Nitakaa na nitafanya kazi hapa.
Nitabaki na yeye. Ni wewe utakanyaga.
Utabaki naye. Utajua tutakaa hapa wote.
So kitu mtafahamu mtaelewana.
What do you mean kuelewana?
Tutaelewana nini?
Waelewane.
Nini?
Wewe unasema ataenda. Mimi ndio nimemwajiri kazi.
Kumaanisha unampenda.
Mimi ndio namlipa, mimi ndio
Kwani si
Unampenda.
namlipa.
ananipenda, kwani hujui?
Unampenda.
Kwani hujui?
Unampenda.
Sikiza.
Unampenda.
Sikiza, nisikize. Hauna time kwa nyumba, time ya watoto.
Ngoja,
Sasa
Wachana na time, wachana na time.
mimi nataka kujua kwa nini.
Mweleze tu ile kitu yenye iko.
Ngoja, you as the man of this household, kwa nini unaambia mke wako aelewane na huyu na unasikia mashida zenye zinaleta kwa ndoa yako?
kwa sababu yeye ndiye ana take care of my children.
Okay.
Yeye ndiye analinda watoto wangu.
Sasa unampenda. Unataka ubaki na yeye.
Simpendi, but anapenda watoto wangu.
Kwani mimi siwapendi watoto wangu? Ama unajaribu kusema nini?
Watoto wako mwisho ulikuwa nao lini? Ni lini ulikuwa na watoto wako wewe?
Hiyo tusiongee. Hiyo tusiongee.
Mimi hata hajui.
Eh? Ni lini ulikuwa na watoto wako wewe?
Tusiongee hiyo.
Sasa mbona tusiongee? Wakati ukweli umejulikana, hutaki tuongelee?
Hajui hata hajui kama wanaendanga shule ama waendi. Kazi yake ni kuamka na
So mkikuwa na shida zenyu, do you involve your parents ama?
No.
Your mother, your father, unawaambianga kuhusu hizi vitu?
Hatujaisema.
Me, I just handle my issues.
Okay.
Yeah.
You don't talk to your parents about these things?
No. No, no.
So mkiwa na shida mnazisolve nyi wenyewe?
Yeah.
Watu na solve wenyewe.
Nyumbani kuko aje? Watu wanampenda kwenyu?
Yeah, kwetu watu wanampenda, especially my mama anampenda sana.
Okay.
Yeah, anampenda sana.
Aha. Lakini hajui mnapitia hizi mashida.
Wananipenda juu ya pesa zangu, juu ya kazi nafanya, ndo maana napendwa.
Okay.
Before nipate kazi sikuwa napendwa, hawakuwa wananitaka. Wameanza kunitaka nikipata pesa, wakaniona kama mtu.
So before upate kazi, kwa sababu yes, software engineering kupata kazi pia unangoja, si ni kweli?
Yeah.
So before upate kazi, yeye ndiye alikuwa ana provide. Okay.
Hiyo ndo alikuwa na provide, lakini ile kidogo.
Yes.
Yeah, sikuwa naridhika kabisa.
But nilikuwa na make sure at least unakupata chakula. Si kuacha njaa.
Bora umekula, ajue hadi unavaa nini.
Sasa chakula na mavazi gani mzuri, gani muhimu?
Zote.
So ni better uvae alafu ukae njaa.
Sasa sahii niko na pesa zangu, wananipenda.
Okay. Jua unawasupport pia.
Kabisa, Everything ni mimi.
Okay. Na kwenyu watu wanapenda mume wako?
Anapendwa. Yeah.
Hawajui shida mnapitia kwa nyumba yenu?
Juu sijaisema.
Aha.
Yeah. Juu najua mamangu vizuri. Nikimwambia, obvious ataniambia nitoke hapo. Na hiyo ndo sitaki.
Yeah.
Yeah, juu nampenda.
Okay.
Kumbe unapenda mtu akupendi, anapenda maid.
Si eti sikupendi babe. Especially hii miaka yote 12 years kwa ndoa unadhani mchezo? Kama singekuwa nakupenda ningekuwa nayo for 12 years.
Ulianza kuhanya kitambo, si sahi.
But nimehanya basi niko na wewe.
Hiyo ndo kenye najua.
Ningekuwa na hanya kwa ubaya, nisingekuwa na wewe sahi.
So unasema umekuwa ukihanya?
Si eti nasema nilikuwa nikihanya. Hivyo ndo ananisuspect. Kila siku ananiambia nahanya nahanya.
Juu ya masimu zake.
Okay.
Hadi saa 5 ya usiku napigiwa simu.
So nimeamua kuput in reality.
Eti huyo sijui ni madamu wa wapi, sijui nini nini, madamu gani? Kwanza mimi ndo nadeal na watu kubwa.
Yes.
Alafu mimi hadi simu yangu haiwezi lia saa 5 ya usiku, iwezi.
So nyinyi mambo yenu
Lakini yake inashinda ikilia.
Inashinda ikilia.
Na ni wanawake.
Messages zikiingia.
ati messages. Messages gani?
Eti hizo ni Safaricom. Safaricom gani saa 5 hata kama
Safaricom mwana wako 24/7.
password, password kwa simu, password, password. Yangu hadi haina password. Iko hapo.
Anaweza akai access anytime.
Anytime.
Wewe hauwezi access yake.
Na huwezi. Hadi akiingia bafu anaingia na simu yake kwa mfuko. Alafu ananiambia nini?
So mumefika kwa hiyo level ya trust issues completely kabisa.
Kabisa.
Mke wangu aniamini.
Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya vitu kama kukuwa na msichana wa kazi.
Ananisuspect kuwa na hanya.
Na yeye anatuambia mmekuwa pamoja.
Mimi nimekuwa pamoja na yeye.
Mimi sijakuwa na huyu. Mimi nimekuwa na yeye kwa sababu ya watoto wangu huyu.
Nimekuwa pamoja.
Umekuwa
Yeye ndiye ana take care of my children.
Nimekuwa pamoja na yeye.
Watoto wangu, in fact watoto wangu wanamjua yeye sana kumuliko yeye.
Okay. So mkienda ukipeleka watoto out wako na yeye.
Wako na yeye.
Mimi naendanga na wao.
Sasa hiyo niko
Wanamjua yeye.
Wanamjua yeye
busy, niko kazi.
Wananijua.
especially
Sasa nitaacha kazi niende out.
Sasa ona.
Na sasa siwache nishughulikie watoto.
Nitaacha kazi niende out. Bora umetoa pesa
Si hata siku moja.
Wacha nishughulikie na
waende.
Hata siku moja tu kukuomba off.
watoto juu nawapenda.
Watoto wa nani? Watoto wa nani?
Watoto ni wangu mmoja ako hapa, mwingine ako nyumbani.
Wako wapi? Hata sijui kama uko na mtoto wewe. We shosho wewe.
Ni shosho lakini niko na mtoto wa huyu.
Muone. Unaniambia mtoto wa huyu.
Ati mtoto
Huyu.
Na wewe.
mtoto wa nani?
Wako.
Sasa ngoja niulize swali kwa sababu you see at the end of the day wewe unaharibu boma ya wenyewe.
Mimi sio kuharibu.
Unaharibu boma ya wenyewe.
Unaharibu.
Wacha nikuambie.
Usijifanye hapo Bikira Maria.
Wewe uko nyumbani hauna mtu?
Mi sina, niliachana na wakati nilikuja hapa saa hii sina mtu, lakini wakati nilikuja hapa huyu akaniona kama anaweza shughulikia watoto wake na anaweza kaa kama mama yao.
Sikia, uliachana juu ya tabia zako. Bwana alikuacha juu ya tabia zako.
Okay.
Kwanza wewe huyu shosho ulimwonea nini?
Akaniambia tunaweza relate.
Huyu shosho.
Sasa ikaendelea
Huyu shosho nilimwona kwa sababu anatunza watoto wangu.
Ikaendelea ikafika wakati ananiambia kama tunaweza tafuta mtoto njuu huyu amekataa watoto. Nikamwambia mimi ni sawa njuu sikuwa nimetosheka na watoto. Sasa
Okay.
Juu ulifukuzwa kwenyu ama?
saa hii ndo niko na mimba yako. Sikufukuzwa, nilikuja kufanya kazi na nikapata mtu mwenye anaweza nipia mtoto njuu niko na njaa mtoto.
Rudi kwa bwanako, achana na bwana ya wenyewe wewe.
As a good woman ambaye umeenda kukaa kwa nyumba ya mwanamke mwingine, unafaa umheshimu.
Si ndio?
Nafaa nimheshimu, lakini
Lakini wewe haumheshimu.
Aniheshimu na yeye.
ikifika na mheshimu, lakini ikifika wakati bwanake ananiambia mheshimu, hata mwenyewe mheshimu.
Kwa hiyo ni huyu amempea. Hiyo chance ni huyu amempea.
So wewe unakataa kumheshimu kwa sababu mzee amekuonyesha usiheshimu mke wake.
Si ndio?
Sasa ni kama yeye mwenyewe, kama yeye mwenyewe aheshimu mzee wake, si na mimi naweza mheshimu, si tunaweza ishi.
We lini nimekufunza usiheshimu mke wangu? Ni lini nimekuambia usiheshimu mke wangu wewe?
Huku niambia, lakini mimi penye mnafanya Aisha ni pale mnakaa, mimi nawaona wenyewe.
Once umelala na yeye atakosa kuniheshimu. Once umelala na yeye hawezi niheshimu, ataniheshimu aje?
Sasa mimi naweza kaa na wewe vizuri njoo nakulelea watoto.
Ataniheshimu aje?
Si uliniambia hivyo? Lakini ukaniambia mzee, bibi yako ana time yani ana time kabisa kabisa na watoto wako hawashughulikii.
Yeah, that's true.
So wewe una open up to her?
Ukaniuliza kama naweza kaa na watoto.
Do you open up to this lady, unamwambia issues zako na mke wako?
Si ndio? Si unasikia huyu akiongea, huyu fala akiongea.
Si ndio? Anatokanga kazi, anaombanga kazi, anaombanga ruhusa kwa kazi, anakuja wakati mwingine tunashinda kwa nyumba. Sasa hapo ananielezea kila kitu.
Okay.
Hakuna kitu yenye sijui kati yao.
Ni stress anakuanga nayo ndio anaku open up anakuambia hizo vitu zote ama?
Hakuna. Ananiambianga huyu mke wake anammistreat.
Okay.
Sasa yeye anataka, yani anasikia akili yake yani amembemba sana.
Beba unipe haki yangu.
Sasa badala ya kukaa na hizo mawazo mingi, vitu zenye mingi kwa akili, sasa akienda anaomba kazi, anakuja tunashinda kama yani tunaongea, tunaangalia watoto.
Na bwanangu kwangu.
Sasa alishaniambia kama tunaweza move on.
Sasa niulize, ngoja kwanza. Because it is not bad to talk to her if you are going through something, but to talk to her about your family problems na mke wako.
Yeah. Yeah.
Na huyu ni mtu ambaye mumeajiri.
No, no.
Why?
Huyu sijaongelea mambo na kuhusu mke wangu. Mambo ya familia yangu.
Si uliniambia bibi yako alikataa kutumia family?
Wewe siku gani nilikwambia hivyo?
Siku yenye nilienda ulinipata kama natengeneza kitanda. Uliniambia nini?
Ati nini?
Eti anataka mtoto.
Uliniambia bibi yako, aliniambia bibi yako wewe umekataa nini utumii family na uwezi ukamtoshelezea. Hiyo nilikuwa najua.
Wewe
Na si umesikia hapa tukiongea?
Ukaniambia, lakini alikuja mwenyewe akanipata kwa nini kwa bedroom yao nikitengeneza, akanikalisha hapo akaniongelesha.
Okay, sasa
Akaniambia bibi yake hata hatakikani kwao. Sasa hii anasikia hata anasema anatakikana.
Kwa kina nani? Huko ni mimi.
Kwa kina mzee uliniambia utakikani.
Huko ni mimi niko. Huko ni mimi niko.
Na ni wewe huko lakini utakikani.
Na ni mimi najulikana huko.
Mzee aliniambia utakikani na ujulikani.
Najulikana huko. Hata saa hii nikitaka, natoka nikienda.
Unajulikana lakini utakikani.
Nani anajulikana? Ni mimi, si huyu.
Ukaniambia bibi yake hana hata time ya watoto, hata njui watoto wake.
Huyu shosho anaongea nini mbele ya watu?
Yaani watoto wanakunjanga anaonanga sijui once per month.
before ukuje kwa hii familia ulikuwa umefanya kazi na familia ingine kweli?
Sikuwa nimefanya na familia ingine, nilikuwa nimetoka tu nyumbani.
Okay. So wewe haujui kukaa na boma za watu.
Ajui
Mimi
Clearly.
kabisa.
najua juu.
Ujui kunyakua mabwana za watu.
Hauna boundaries kwa boma za watu.
Yeah. Ana kabisa.
Lakini mimi sina makosa, ni ya huyu mwenye anakuja tu
Makosa ni ya nani?
ati makosa ni ya nani wewe?
kufanya hivi hivi na hivi na hivi.
Na si angekataa na yeye.
Ni yako.
Makosa ni ya nani?
Ni yako, ni yako, ni yako.
Makosa ni ya nani?
Ni yako kwa nini
We nilikuleta hapa kutunza watoto wangu.
mimi Natunza lakini vitu zenye
Lakini hautanikosea heshima mbele ya bibi yangu.
Bravo, usimpige, usimpige.
watoto natunza, lakini wewe mwenyewe unjiheshimu, hata unjiheshimu.
Hautanikosea heshima mbele ya mke wangu. Unasikia? Najiheshimu sana na namheshimu sana
Unaweza kuja mbele
Mbona
mke wangu.
wewe kama
unampiga sasa unajifanya na mmekuwa mkilalala?
Ananikosea heshima mbele, ananikosea heshima mbele yako.
unajiheshimu, kwa nini unaacha bibi yako unakuja kwangu?
Hadi wewe unanionyeshanga madharau mbele yake.
Mbona
Na ni wewe umefanya
Sa
unaacha bibi yako
nionyeshe
mimi
unakuja kwangu?
madharau. Si ni wewe
siwezi ruhusu
Wewe mwenyewe ni ujiheshimu ndo nikuheshimu.
unaniongeleshanga shit mbele yake.
Na ujiheshimu ndo niheshimu bibi yako.
anionyeshe madharau mbele yako, unasikia?
Uwezi ukakuja kunitongoza alafu una expect niheshimu bibi yako, si ndio?
Utaniheshimu na utamheshimu pia mke wangu. Nilikutongoza wewe? Nilikutongoza?
Kwani nilishika mimba nikifanya nini?
Ha?
Mimba nilishikia wapi?
We, nitakuvunja wewe.
Nilishikia wapi? Nilishikia mimba
Usimpige,
Wewe.
wapi?
usimpige tafadhali.
Nilishikia mimba wapi kama huko nitongoza?
Na kwangu natoka, ujue.
Eka.
Unataka kumpiga na anatuambia mko pamoja na producer nataka unisaidie na simu ya this man because
Tuko pamoja.
Kwa sababu anavuka boundaries.
now we have to see.
Sio kuvuka, mimi nakwambia ile kitu ya ukweli.
Ananikosea heshima, mbele ya kamera. Ha? Ananikosea heshima mbele ya kamera.
Sio kuvuka ile kitu ya ukweli.
Okay.
Nakwambia ile kitu ya ukweli.
Yeah.
Ni sawa. Mimi nakwambia ile kitu ya ukweli.
Ha? Ukweli, haje.
Tufungulie simu yako. Nimesikia iko na mapasswords kaa zote.
Fungua simu.
Open your phone.
Hata message ananitumianga, si ndio hiyo, si ufungue.
Fungua simu.
Open your phone.
Fungua simu, acha kujifanya na uharakishe.
Angalia tu zile message zenye ananitumianga na nani.
Wewe nyamaza, nyamaza. Unakuja umekuja kuharibu boma ya wenyewe.
Fungua. Unaona password?
Ya, hii simu ni yangu, simu ni yangu na naweza irun venye nataka.
Unaona? Fungua. Na si ufungue. Unaona? Si nilikuambia passwords ziko hivi.
Sawa?
Fungua. Usijifanye umesahau.
Na ni ndefu.
Fungua.
Okay.
Peana.
Tutaanza tu polepole. Nataka uniweke hapa. Put your number. Put your phone number there. Alright. Namba yake imeseviwa Joy.
Usitense hapo, kuja hapa karibu.
Songa hapa tafadhali. Namba yake imeseviwa Joy, which is okay kwa sababu ni mtu mnafaa mkuwe na namba yake.
Ati Joy.
Si ni kweli?
Na usiniangalie hivyo.
Enjoy.
Joy, unasema mnaongeanga na Mr. Baba Clyde, si ni kweli? Mnaongeanga?
Tunaongeanga.
Okay.
Kuna message ananitumia na tunaongeanga naye. Anakataa mbure.
Sawa, tutaangalia tu. Tuone.
Ananifanya hata simuheshimu.
I'm looking for your WhatsApp.
Utanyamaza hapo wewe.
Tusonge hivi. Leo utakamatwa kwa sababu huwezi ukasimama hapo unasema wewe ndo unakuwa disrespected.
Leo ni anjiheshimu mwanzo.
Haya, nimempata Joy hapa. Nikiangalia profile naona ni yako, namba naona ni wewe umetuwekea, okay? Now, I'm going to read some messages kwa sababu naona hapa wana chat. Are you as the woman of this household, unatarajia mume wako ana chat na your house help?
Yeah. Sitarajii kitu kaa hiyo. Yeah.
Na tuseme sawa, hata kama wanaongea, unatarajia wanaongea mambo kama gani?
Tu maybe kama pesa yake imechelewa kulipwa, hiyo tu.
Okay.
About money, nini tena wataongea.
Okay.
Yeah.
Sasa nataka nikusome some of the conversations here. Naona wamekuwa wakichat na ni mingi.
Ni mingi.
Haya. Kuna hii hapa mzee wako, sijui kwa nini unaenda mbali badala utukaribia.
Simama hapa.
Mzee wako ana text Joy, anamwambia ati hi Joy.
Simama hapa.
Joy ana text anasema hi. Simama hapa Joy. Mzee wako anasema umemaliza kazi. Joy anajibu nimemaliza, ulikuwa unataka aje? Mzee wako anauliza umevaa panti kala gani?
Sasa huyo si wewe. Panti kala gani? Si wewe.
Joy anajibu anasema nimevaa kala yellow, si ulisema.
Kwani unakaa Mkamba? Ulimpenda juu ya panti ya kala yellow?
Si ndio? Kwani wewe kama uwezi ukavaa yenye mzee wako anakupenda, atakosa kunipenda?
Usiniongeleshe hivyo.
Sikiliza mama. Ati nimevaa kala yellow, si ulisema inakupendeza? Mzee wako anajibu hapa anasema yeah, na kuambia mzee ameshasimama, si nikupate kwa room.
Kuvaa nguo yake unataka kusema
Room ya nani? Room yangu.
Babe, room yake ni room yake anaongelea.
Unaenda kwa room yake kufanya nini kwa room yake?
Sikiza, sikia.
Nisikize nini? Nisikize nini?
Ati huyo anajibu anasema sawa, hata mimi niko ready, lakini leo unipeleke polepole, jana ulikuwa mrafu.
Ni wewe.
Mzee anasema jana nilikuwa nakuambia ushikilie kitanda na hutaki, na vile nilikuwa manjaa.
Like really? Like really? Hapo ndo mmefikiana na mkafanyi kazi.
Yes babe, yes.
Huyu msichana anajibu anasema sawa, kuja tufanye kwa rumu yangu leo. Mzee wako anajibu anamwambia sawa. So kwa nini unauliza house help amevaa panty kala gani?
Kama kuna kitu kati yenu. Si alikataa hakuna. Sasa hizo ni si zako, si ndio? Si zako.
Hizo si zangu.
Si zako.
Hizo si zangu.
Ni best yako alitumia simu.
In fact,
Najua ni best alitumia, si zako.
hizo si zangu.
Si
Chicks ni wana chat na huyu, wanamuuliza kama token imeisha nilipe ama kama kitu ya nyumba imeisha ninunue nikuje naye kwa sababu wewe urudi usiku.
Okay.
Hakuna kitu kingine.
Sasa niambie hizi ni nani alikuwa na chat?
Nani? Hizi ni za nani?
Okay, ngoja ngoja mam nikusomee. Lazima atasema ukweli huyu mzee. Huyu msichana ana text mzee wako anamwambia ati Aki, unajua hujanifanyia poa leo asubuhi. This is a different time. Mzee wako anajibu anasema aje sasa na venye nimebambika kukukula kwa washroom. Msichana anajibu anasema unajua umenigonganisha hadi kichwa, hata heri ya kitchen nikipikanga hiyo inakuanga tamu.
Ui. Mnakulana hadi mkipikia watoto wangu.
Si ndio ndo.
Hadi mkipikia watoto wangu mnataka mniulie watoto.
Si ndio ndo wakula on time.
Si ndio? Wakule nini?
On time.
On time ya nini?
On time wanakula.
Guy. Ni nini?
Wewe kama uwezi ukampigia. Wewe kama uwezi ukawapigia na wapigia na wakula ile masaa inahitajika na nitosheleze
Usiniongeleshe. Wewe. Wewe, wewe, wewe madamu wewe.
Kuja ushike mkoko.
mpaka mzee wako.
Wewe, wewe, utosheleshe nani?
Mpaka nitosheleze wote. Natosheleze wote.
Babe, relax.
Watoto washibe, mzee
Ni relax nini unaniambia ni
Relax, relax,
atosheleke.
acha kunishika na wewe, usinishike.
relax.
Huyu mzee wako anamjibu hapa anasema ati mimi nataka kuexplore kwa kila kona ya hii nyumba na wewe. Huyu anajibu anasema ni sawa basi, na kuna shida nilikuwa nayo kidogo, watoto wangu wamefukuzwa hawana school fees. Mzee wako anamuuliza ni ngapi wanataka.
Ukadi na watoto wengine.
Watoto wa gani?
Wengine unawalipia school fees.
Hakuna watoto niko nao kando na ya wako.
Ndio wanjui.
Mzee wako anamuuliza ni ngapi wanataka, anasema 5,000 ndio inahitajika
Sio nawasaidianga.
Pesa zangu, pesa zangu, pesa zangu,
kwa saa hii. Anamwambia
Si zako,
pesa zangu,
nimetuma.
si pesa zako.
we pesa zangu.
Mimi napeangwa na mzee wako. Sijui kama ni zako.
Mzee wa nani unaniambia we?
Unjoi kuja siku moja ukanipea pesa na mkono napeangwa na sasa huyu ndo anajua yeye ndo pesa ni yake. Wewe kama unipei, ungenipea ningesema pesa inakuanga yako.
Vile nafanya kazi niking'ang'ana, nikistruggle, alafu nakula pesa na wamama huku nje.
Lakini kama napewa na mzee, unataka niseme ni ya nani? Yeye ndo analinipanga.
Pesa nasaidia, sina kula, nasaidia. Ebu
Pesa za nani unasaidia? Pesa za nani?
Sasa nikikwambia
Zangu ama zako?
pesa ni zangu,
unisaidie, huwezi ukanisaidia.
Ni zako.
pesa ni zangu.
Akinisaidia ni mbaya.
Hakuna siku nishatumia pesa zako.
Sasa nataka ngoja kwanza, tulia.
Nikikwambia unisaidie.
Nataka utuambie wewe, achana tena mambo ya pesa. Mimi nimeona messages zingine huku. Mnakulana, mnaambiana, unamuuliza amevaa kala gani ya panti, unamwambia venye sijui unataka kumkulia, sijui kwa kitchen, sijui kwa bafu, sijui kwa nini.
Sijui. Alafu bado anakataa si zake. Anakataa aje?
So, huyu ni nani kwa maisha yako?
Utatuambia ukweli ama utaongea ukweli?
Okay.
Utaongea ukweli ama utaongea?
Acha niongee ukweli.
Hey.
Okay, huyu ni maid wangu.
Okay.
Yeah, ni msaidizi wangu wa nyumba.
Hiyo tunajua.
Yeah.
Hiyo we know.
Alafu
What is going on between the two of you? Kwa sababu messages zinatuambia mko na mapenzi.
yeah. Ongea.
Okay, we are in love. Yeah. Tumekuwa tukidate.
Mumekuwa mkidate.
Yeah.
Kudate na kupendana ni tofauti. So you are in love ama tu mmekuwa mkidate?
We are in love.
You are in love with this thing here.
Yeah. Yeah. Tunapendana.
Mimi ni mwanamke. Mimi ni mwanamke kama wewe.
Usiniongeleshe.
Na kama amenipenda nikiwa hiyo thing, amependa hiyo thing.
Why are you saying you are in love with her?
Kwa sababu amekuwa na muda wangu.
Okay.
Amekuwa akinisatisfied.
Okay.
Na ni pesa zangu nang'ang'ana huko nje.
Yeah. Haki yenye yeye ananinyima, yeye ndiye amekuwa akinipea.
Okay.
Na mnyima juu nipate pesa.
Yeah.
So unapenda mke wako ama unapenda huyu?
Wakae maisha poa. Alafu pesa zangu anakula na huyu.
Napenda mke wangu. Yeah, napenda mke wangu sana.
Na si umesema you are in love with her?
Yes, I love her.
Uh-huh.
But ile tu love ya asabozi na si hivyo.
Ya kumdinya ama.
You know when you say you are in love with someone na ni mtu anawafanyia kazi, hatutaichukulia ati ni kama unampenda kama mfanyikazi, na tunaona huku mko na mahusiano.
Si ndio? Hadi anaulizwa kala ya panti amevaa. Eti yellow. Yellow ni nini na wewe?
Nikala.
Ya school bus ama?
Ya panti.
Sikia venye anaongea.
So hapa kwanza nataka uone hapa anakuja, they have their sex, they talk. Huyu naye kazi yake ni kuitisha mzee wako pesa, okay?
Pesa zangu.
Yeye aliniambia
Sikia hapa. Hiyo wakati hapa, ngoja kwanza. Hiyo wakati hapa naona kuna 6,500 ilikuwa imetumwa. Hiyo yenye alikuwa anasema ya watoto. Nikiangalia huku hizi conversations, huyu ana text mzee wako bado.
Yeah.
Anamwambia ati by the way love, anamuita love. Unajua mamangu nyumba yake mabati imetoka, nataka nimbaie mabati mbili na pesa ya fundi.
Na ni mimi mama yako, ni mimi na
Mzee wako anamwambia hiyo vitu yote ina cost pesa ngapi? Huyu anajibu anasema inahitaji tu 2,000.
Na anatuma.
Mzee anasema sawa sawa na kusort.
Pesa zangu zote unamtumia huyu.
Nimekwambia hakuna pesa zako natumia.
Pesa zangu ni pesa zangu, hauna pesa.
Pesa nafanya kazi pia, nafanya kazi kwani nalipwa na nalipwa nini?
Kazi gani? Kazi gani? Kazi gani? Hiyo ni kazi unaniambia kazi.
Kazi na ni kazi, ni kazi.
Unajua kazi wewe? Unajua kazi wewe?
Ni nini?
Hey.
Hiyo pesa kidogo napata namsaidia yeye. Asaidie watoto wake.
Okay. So
Hadi mamako hujui venye anakaa, unasaidia wanawake wengine yuko nje.
aya, sikia hapa.
wewe kama una roho ya kusaidia, wacha mwenye anataka
Huyu
Wewe, shut up.
kusaidia asaidie.
wewe you are taking advantage of this man because I can see here ati okay nishapata lakini nilikuwa tu nataka kusafiri na sina pesa ya shopping.
Na unatoa pesa.
Yeye anamuuliza unataka pesa ngapi? Anasema 4,000. Mzee anasema sawa. Huyu anasema thanks nimepata, nikirudi utanitumia fare ya kukuja.
Sawa, uko na pesa. Sawa. Ya kukuja.
Anajibu anasema utaniambia hiyo siku ndatuma.
Aha.
Mama Clyde alisema unakaa wiki wiki urudi. Anasema siku 5. Mzee wako anasema sawa. So hapa wewe umepata pahali pa jackpot. Umepata jackpot.
Si ndio? Na ni pesa zangu.
Mimi huyu ako na roho ya utu, anaweza nisaidia.
Na ni pesa zangu. Kwa pesa zangu. Mbona sijitume akupe pesa zake?
Juu nikikwambia nisaidie huwezi ukanisaidia.
Mbona usijitume?
Nikikwambia unitumie hata ukate kwa rent, kwa nini kwa salary huwezi.
Kazi yako ni kutoka unaenda kazi ufiki kazi unarudi kulala na huyu.
Sasa huyu nikimwambia mama yangu ni mgonjwa anisaidie na kidogo anani.
Alafu pesa zenye nimekupea to save. Hizo ni pesa nimekuwa nimempea to save. Tulikuwa na plans. Ndo anakula na huyu. Hata sasa nikikuuliza hizo pesa ziko wapi utanionyesha?
Pesa ziko, pesa ziko kwa simu.
Utanionyesha. Kwa simu na umeshinda ukitumia shosho.
Pesa ziko, pesa ziko.
Hai.
Mimi sio shosho.
Kwa nini wewe unatumiana huku pesa na unalala na mwanamke mwingine na uko na bibi?
Kwa sababu bibi yangu anitoshelezi.
Kama hakutoshelezi sioni kitu ya kukaa chini na kuzungumza.
Nimeshajaribu kuongea na yeye mara kadhaa lakini anisikilizi.
So this was your solution. Umepatia mtu hadi mimba.
Uliamua hivyo?
Yes, niliamua kufanya hivyo. Niliamua kufanya hivyo kwa sababu yeye ndiye alikuwa na muda wangu.
Okay.
Yeah, yeye ndiye alikuwa na muda wangu.
Okay.
At least sasa
Sasa huku mnataka kupata mtoto mwingine kwa sababu yeye anatuambia ako na mimba.
Na yeye ako na mimba.
in fact mimba si yangu.
Ya nani?
Okay.
Mimba ni ya nani?
Mi kila mara nimekuwa nikilala na yeye, nimekuwa nikitumia condom. Hakuna siku nimelala na yeye bila kuvaa condom.
Oh, okay.
Na ile siku ulikuja, sikiza, ile siku ulikuja ukaniambia umesahau na kununua.
Especially yeye ndio univalisha huyu. Yeye ndio univalisha huyu.
Unakumbuka hiyo siku?
Siku gani?
Na kuna mtu wa kutuma, sio nilikwambia uende ukasema uendi.
Alafu ukamkula hivyo. Ukamkula hivyo bila condom.
Hakuna siku
Alafu
Haikukuwa,
nishalala na huyu bila kutumia condom.
ukamkula hivyo.
ukaniambia hauna. Si tulienda hivyo.
Nilivaa condom wewe.
Siliende hiyo siku ndo nilishika mimba.
Siku gani?
Hiyo siku yenye tulienda bila kondom.
Hakuna siku nilienda bila condom wewe.
Iko.
Unasikia hakuna siku tulienda bila.
Ile siku ulikuja ukaniambia unayo.
Hiyo mimba utasema ni ya nani?
Si ulikuja ukaniambia una.
Hiyo mimba si yangu.
Nikwambia una na nikakwambia sitaki kushika mimba, ukasema unataka.
Hiyo mimba si yangu.
Ukasema hata watoto sio shinda kwako. Hata ulikuwa unataka watoto njoo, hata mwenyewe hataki watoto. Ndio
Hakuna siku
Na hata ana
nikakubali.
we
pesa.
Ndio nikakubali.
utasema mimba ni ya nani?
Ni yako.
Mimba ni ya nani?
Ni yako, ni yako.
Siku gani nilale?
Siku yenye tulala bila kondom.
Hakuna siku nilala bila na wewe bila condom.
Ulikuja ukaniambia huna umesahau na kununua. Nikakwambia mimi siwezi. Ukaniambia hata ina shinda hata nikipata mtoto juu bibi yako amekataa watoto wengine.
So
Uko ready kupata, uko ready kukua na
Ndo uzae na yeye.
ngoja, mmekuwa kwa hii mahusiano kwa muda upi?
watoto. Na mimi nikakwambia ni sawa. Kama mwaka.
Mwaka.
Mwaka mmoja.
Na hauja notice anything?
Ndo nilianza kugundua juzi juzi.
Umekuwa na huyu for 1 year.
Yeah, it's true. Ni ukweli.
Juu nimeona behavior za huyu kwa nyumba si za kawaida na huyu.
Why? Mwaka mzima ukidanganyanga mke wako.
Yes. Nimekuwa nikifanya hivyo ili nipate haki yangu.
Sikia venye anaitika hapa, yes.
Yenye amekuwa akininyima yeye.
Okay.
Mke wangu ananinyima haki yangu.
Yeah.
So hapa unapewa haki yako.
Hapa napewa haki yangu tena vizuri sana.
Na sasa yeye anasema ako na mimba na wewe unasema hujai lala na bila condom na yeye.
Mimba si yangu. Mimba si yangu.
Alikuja siku moja ana nini condom wako amenunua hiyo siku.
Mimba si yangu wewe.
Hiyo siku ndo ukapata mimba.
Sasa umelala na yeye.
Hiyo siku ndo nilipata mimba. Juu hakuna siku ingine nililala naye bila condom.
Nimelala
Hakuna hiyo siku moja tu na sitokangi nje ati aseme nilipata nje. Ilitoka wapi? Mimi hata huku sijui watu. Nakaanga hapa kwa nyumba nafungiwa.
Yes, nimelala naye, lakini mimba si yangu, babe.
Nitajua nani huko nje?
Mimba si yangu.
Hakuna mtu najua, ni yeye anajua mwanaume.
Hakuna siku nililala naye bila mpira wewe.
Hakuna mwingine hapa. Hakuna mwingine kwa hii ploti ama hii nyumba. Unaweza sema ni wewe nilishika mimba yako. Ni wewe.
Ni lini nililala naye bila mimba? Bila condom?
Hiyo siku yenye ulikuja bila na ukaniambia kitambo uende kwa nduka bibi yako atakuwa amerudi.
Nakumbuka hiyo siku.
Na nikakukataza ukaniambia hata watoto sio shinda.
Nakumbuka hiyo siku.
Uko na shinda ya watoto, unataka watoto.
Nakumbuka ile siku nilikuwa nimechoka sana. Utasema ukweli wewe.
Ukasema bibi yako
Utasema ukweli.
Usimpige, please.
Ukasema bibi yako amekataa kushika watoto, unataka watoto.
Atasema ukweli. Atasema ukweli.
Si nilikwambia uliniambia haina shinda.
Sema ukweli.
Na mimi nikapata mimba. Sasa niko na mtoto, nasema mtoto sio.
Na utaenda na hiyo mimba yako.
Utasema ukweli ama nikuchape tu sasa hivi?
Atalelewa hapa.
Unasikia?
Usimuchape tafadhali.
Mtoto atalelewa hapa.
Ile siku nakumbuka siku kulala na yeye.
Nitaenda na yeye wapi?
Nilikuwa nimechoka.
Na wewe pia si umekuwa malaya.
Mimi si ya ni malaya ya.
Nitaenda na wao wapi? Hata watoto wenye nilizaa huko ushango kwa baba zao.
But mimba anasema si yangu. Mimba unasema si yangu.
Mtoto atakaa kwa baba yake.
Kazi yako ni kuzaa na wanaume wanaume ukipeleka kwao.
Ndio niliwashia. Mimi saa hii siwezi nikaenda na mtoto.
This time round utaenda na huyo.
Siwezi nikaenda na yeye, mtoto anakaa kwa baba yake.
Ati kwa baba yake.
Na huyu ndio baba yake.
Baba yake nani?
Huyu ndio baba yake na nitakaa kwa baba kwa baba
Baba yake nani?
Na baba anasema hajai lala na wewe bila condom.
yao.
Mimba si yangu.
Hii ni kujitetea, ni kujitetea.
Mimba si yangu.
Alikuja mpila na akaniambia hata bibi yake hataki watoto, yeye anataka. Nikamwambia nitataka watoto, akaniambia ni sawa.
Okay.
Unaona, nakumbuka ile siku nikirudi nyumbani nilikuwa nimechoka.
Eh.
Okay.
Hasa hakuna kitu nilifanya. Na hiyo ndio siku anasema nilimpea mimba huyu.
Hakuna kitu ulifanya. Hakuna nilishika mimba, nilishika mimba ya hewa.
Hiyo siku yeye what happened hiyo siku ni yeye alikusatisfy tu huku ulala na yeye ama?
Ilikuwa ya spirit.
Ile siku sikulala naye kabisa.
Okay.
Nilikuwa nimechoka.
Hakuna kitu
Na ulikuwa unafanya nini
Hakuna
ilitendeka kati yenu.
kwangu?
kitu ilitendeka ile siku.
Ushapeana mimba, si ndio?
Okay.
Hakuna
Umeamua upeane
Si
siku nilala naye bila
hadi mimba.
nasikiza.
mimba.
Hiyo yote hiyo message umesema tulikuwa kwa mbavu, kwani ilikuwa ya?
Mfanyikazi unampea mimba.
Sio siku hakukuwa nayo. Hapo ndo nilishikia mimba. Eh.
Kwa bafu hakukuwa na condom.
Kwa bafu unalala na maid kwa bafu hadi umpe mimba.
Hakukuwa nayo.
Alafu unajitetea hapa.
Yes babe.
Guy.
Nimekuwa nikifanya hivyo, lakini hakuna siku nimelala naye bila condom.
Hiyo siku kwa mbavu hukukuwa nayo.
Nimekuwa nikitumia condom kila siku.
So sasa niulize, kwa sababu sawa ni sawa umetuconfessia, umeambia mke wako what you have been doing. Do you still think she's going to want to be with you after this?
Yeah.
Kwa sababu hii ni kama wewe umeharibu ndoa yako tu hivyo.
Imeharibika, imeharibika. Siwezi kaa na yeye tena.
Babe please usiniache, usiniache peke.
No, hapana.
Nimekuzoea hii miaka yote tumekaa na wewe.
Sitaki.
Nimekaa, please.
Hapana, sitaki. Akae na huyu. Si ni huyu anampenda.
Babe, siwezi kaa na yeye.
Amempea hadi mimba.
Siwezi kaa na shosh kama siwezi kaa na shosh huyu especially huyu simutaki huyu.
Mkae na yeye. Sasa ndo shosh. Unamwita shosh sasa. Kuja, kuja mkae na yeye. Muende na yeye.
Eh, msimpige, msimuumize.
Mimi huyu simutaki.
Mimi ni bibi yako na wewe.
Unakaa na nani? Unakaa na nani?
Usimuchape.
Wewe
Nakaa na wewe. Hakuna mahali naenda na mtoto wako. Hakuna mahali naenda na mtoto
Mwache.
please
wako. Hakuna mahali naenda.
Hapana, hapana.
usiniache.
Sitaki, sitaki, sitaki.
Hakuna mahali naenda hata ukimbembeleza. Mimi niko hapa.
Watoto
Sitaki.
Mkimaliza kuongea mkae mjue niko hapa.
utaachana na watoto wako. Please.
Mama hapa.
Sitaki.
Niko hapa.
Babe, please.
Mchukue. Siwezi.
Babe, shosho kama
Hautaki mambo yake anymore.
Sitaki mambo yake tena.
hii ni rika ya mamangu babe. Siwezi kaa
Sasa ndo rika mamako.
Mama
na yeye, siwezi kaa
Sasa ndo
yako ndo utakaa na yeye.
na yeye, siwezi
unaona. Sasa ndo unaona.
Utakaa na yeye na mtoto wako.
kaa na yeye.
Ukilala na yeye, ukilala na yeye, sasa
Haukukuwa unajua ni rika ya mamako?
alikuwa anakutoshelesha vizuri vile unataka.
Si ndio?
Kwa sababu nilikuwa nataka
Mimi niko hapa
Sawa, sasa
haki yangu.
hata kama niko mama yako hakuna mahali naenda.
waishi. Ataendelea kumtosha.
Hakuna, niko hapa na mtoto wako.
Mimi sitaki. Hiyo ndo hapana.
Siwezi nikabeba mizigo zingine hapa.
Na watoto wako nitawaachia wote.
Utambaki na mzingo wako na mimi hapa. Kuna mahali naenda.
Sitaenda hata na mtoto mmoja.
Hata wenye niko nao wote wako kwa baba zao.
Hiyo mimba si yangu.
Huyu atakaa hapa na
Hao watoto
Hiyo mimba
nitakaa hapa.
wabaki na watoto.
si yangu. Enda tafuta baba yake.
Si wamesema watoto nawapenda?
Sikai na watoto wako.
Wabaki na watoto.
Yeah.
Mimi sikai na watoto wako.
Wale.
Wale nikaa hivyo.
Yes.
Si ulinipata hivi? Sikuwa na mtoto. Uishi na yeye.
Akitaka kuenda aende na watoto wake.
Siwezi kubali
Mimi siendi na watoto.
Sitaki.
uondoke.
Sitaki.
Sasa huwezi kubali aondoke na ni wewe ndo umemfanya ametoka.
Nampenda mke wangu. Na
Unampenda na umekuwa ukicheat.
Sasa sikupendi na sikutaki.
yeye ndiye amenilazimisha ni cheat. Ni yeye ndiye amenilazimisha. Ni yeye amenilazimisha.
Wabaki nao watoto, nione venye watakuwa bila pesa zangu.
So hata you are not. Yeah.
Nione mtafika wapi baba. Nione. Madam, utahangaika utajua ujui.
Hiyo yake itanitosha. Yake itanitosha.
Ikutoshe.
Okay.
Si kwa pesa, mimi nimempenda hivyo hivyo ndio ni baba atakuwa baba ya mtoto wangu.
Na hao pia muongeze. Mkae na watano.
Sikai na watoto wako, siko na pesa, enda na watoto wako.
Because yeye amesema anataka watoto na wewe umesema umefunga, aende waongeze waendelee.
Waongeze, Niendelee na kazi, nitafute pesa.
Nitaongeza lakini sitakaa na watoto wako. Mimi siwezi nikakaa na watoto wako. Nitakaa na wale wangu nimezaa na yeye, lakini wake aende na wao.
Mimi nafanya kazi, nitanunua shamba na nijenge.
Kama sisi akakaa hapa ni hivyo.
Kwani akae.
Okay. Sasa wewe umeharibu boma yako, huyo anasema hatakaa na watoto wenyu. Okay? Huyo anasema hataki kukaa na watoto wako.
Alinipata sikuwa na
Mimi siwezi
Hataki kukaa na watoto wako na mke wako.
mtoto. Sikuwa na mtoto.
Sasa unataka kufanya nini?
Kwanza mimi bado ni mdogo, sifai hata kukuwa na watoto watatu.
Ukitaka kuenda na udogo wako, enda na watoto wako. Mimi nitakaa hapa nikae na mtoto wangu na baba yake.
Sifai kuwa na watoto watatu.
Lakini umepata.
Nimepata.
Na ulikuwa unawapenda na unapenda baba yao.
Si ndio? Akanifanyia madharau kai. Akae na watoto. Nibaki hivyo.
Siwezi kaa na watoto peke yangu. Watoto tunakaa na wote, mimi na wewe.
Sitaki.
Wewe ndo mama yao, mimi ndo baba yao. Sasa watoto tuwezi waacha peke yao.
Sitaki.
So wewe kwa nini ulikuwa unacheat ukijuanga mke akikukamata itakuwa ni the end of your relationship? Ama ulikuwa unafikiria utawahi shikwa?
Mi hata sikujua inaweza kuwa inaweza julikana.
Ah.
Yeah.
Ehe.
Kama si message zimetokea kunini kwa simu.
Si hata messages ndio ilianza hii mambo yote, ni huyu kukua mwizi.
Eh.
Huyu kuiba vitu za mke wako zenye amenunua.
Hata sikuwa najua wanajua wana move on.
Lakini sikuwa naimba, huyo aliniwekelea. Mimi nilikuwa naweka vitu kwa room. Zikiisha naenda tunapika. Kuna siku umepata nimetoa kitu nje. Kuna siku umepata kuna kitu yako nimetoa nje.
Usiniulize swali, usiniulize swali yoyote. Ni bwana ndo huyu.
Sikuwahi toa kitu yako nje.
Si ni bwana ulikuwa unataka?
Na sijai toka nje ya hii nyumba.
Ni bwana ulikuwa unataka?
Eti useme nilikuwa naimba.
Ndo huyu bwana.
Sikuwa naimba mimi.
Na wewe enda na yeye. Enda na yeye.
Nilikuwa hata nilikuwa
Hakuna mahali naenda naye.
Utaenda.
najaribu venye
Mimi sikutaki
Hakuna mahali naenda.
hao watoto wataishi.
na siendi na wewe. Hapa natoka direct. Hata hiyo nyumba sirudi.
Okay.
Sirudi. Niende ni rent kwangu niishi.
So unatoka hapa unaenda kutafuta nyumba yako wewe.
Yangu, niko na pesa zangu.
Yes.
Yeah.
Okay.
Hizo pesa nimekuwa tukisave na wewe, nimewaachia wakule.
Okay.
Eh. Nikae kwangu at least nikuwe na amani. Sitaki stress.
Yes.
Yeah.
Watoto wako?
Sina mtoto kwa saa hii, sina mtoto.
So kama unitaki na pia mimi simtaki.
Eh.
Wacha aende zake, wacha niende zako.
Lakini nitakaa hapa hata kama hutaki. Mimi siwezi, hakuna
Eh, mimi nitaenda tu.
Niache watoto nilee.
mahali naweza enda na watoto. Hakuna mahali naweza enda
Ubaki na watoto.
Hizo pesa umekuwa ukiniachia, ukinipea ni save, wacha nishughulikie watoto.
na mimba yako.
Umesikia nimekuwa nikimpea na alikataa, sijaimpea pesa.
Hizo pesa unasema ulinipea, wacha nishughulikie watoto.
Sasa hiyo anasema sitaki waishi.
Eh, lakini aende zake.
Okay, so wewe pia haumtaki huyu juu hujampatia mimba yoyote.
Simtaki. Mimba si yangu.
Okay.
Hiyo mimba nasema ako nayo si yangu.
Okay.
Hakuna siku nimeenda naye bila mpira huyu.
Okay. Na wewe unasema hautoki hapa kwa sababu ni yeye tu umekuwa ukilala na yeye.
Yeah.
Mimi sitoki hapa, nilikuwa nalala na yeye, mimba ni yake na hakuna mahali naweza peleka mtoto. Nitaenda kumlisha nini na watakuwa wameshanifuta kazi? Hakuna kitu naweza enda
Wewe ulikuwa una misbehave ukijua bado utakuwa kazi after this. Are you okay?
You're mad.
Lakini mimi aliniambia atanioa after all.
Ati nikuoe?
Akuoe sasa.
Sasa endeni muone basi.
Endeni, endeni, endeni.
Angels, I'm going to cut this here. That's been it from me. And as always, giving up should never be an option.
Utaoana na nani? Enda zako wewe, enda zako, enda zako.
Bye.